Oya Vani, nakuhitaji nyumbani mara moja.
Kafiri mkubwa wewe.
Pale ilikuwa ni kukusaidia.
Ungenisikiliza Jordan.
Kwa nini hukumsimamia vya kutosha mdogo wako?
Mimi natamani atakufa afe kabisa. Sio ende jela, anaweza katoka.
Jordan hana kosa. Yule ni kafiri ndugu yangu, hata iweje.
Siku zote usifanye kitu kwa kuangalia watu. Fanya kitu kwa kupenda.
Ndio. Ngo ufande.
Tulia. Oa. Mwambie mwacheni.
Tumwache. Unataka kuumia? Wewe mwache wewe. Tunajua vizuri sisi.
Sasa mambo yanakuhusu.
Wabro tumtandike. Anataka kuleta kanoma hapa.
Mambo wewe
na njoo tumtandike ufara. Unataka kuumia eh?
Wewe mambo Wewe mambo yanakuhusu wewe.
tunajua sisi vizuri. Huyu malaya mnafahamiana.
Hebu wewe ni huyo dogo mshenzi huyo.
Wa amekuumiza. Njoo tumtandike, kwa tunamuogopa huyu.
Sasa mambo yanakuhusu wewe. Unaingilia vitu ambavyo havijui.
Geni mshenzi huyo.
Jordan.
Si unapita hizi sehemu sio sawa.
Asante. Jordan. Samahani.
Nishakusamehe lakini siwezi nikaenda na wewe.
Jordan.
Kuna mtu pale pale mlangoni kwako amekusubiri.
Mtu gani huyu?
Simjui, amefika tu pale kakaa anakusubiri, analia sijui aongei. Yaani yuko pale tu amekaa analia sijui. Hata simuelewi, anakusubiri lakini mgeni wako.
Oh, okay.
Jordan, naomba unisikilize. Please. Jordan, naomba unisaidie Jordan. Nina shida. Naomba unisikilize Jordan. Jordan, naomba unisikilize Jordan.
Hadija, sikiliza.
Jordan, ungenisikiliza Jordan.
Pale ilikuwa ni kukusaidia tu.
Please, naomba unisikilize Jordan.
Nimekwambia sikutaki.
Jordan. Jordan, ungenisikiliza Jordan, ungenisikiliza.
Mimi ni kafiri na wazazi wako washakukataza kuwa unatembea na mimi. Sasa unatafuta kwa sababu gani? Mimi nimekwambia kuanzia leo sikuhitaji na sikutaki tena. Ai.
Jordan. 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 Jordan.
Hadija.
Hivi ni kitu gani hasa ambacho kimesababisha uje hapa?
Nilikuwa naomba unisaidie, nina shida.
Shida gani?
Nimemwona Omi anauawa.
Omi?
Ndio.
Omi ameuawa? Shit. Kwa hiyo mtu ambaye amemuua umemwona?
Nilikuwa kwa Omi, tulikuwa jifunza madaftari kusoma. Sasa Omi akanituma nimletee daftari. Nikaenda. Ninaporudi nilikuta Omi ameanguka chini na anatapakaa damu. Kwenye mbavu amepigwa risasi.
Hivi sasa mtu ambaye alifanya hivyo ulimuona?
Yaani niliona tu mlango tu amesukuma. Na basi pale sikufanikiwa kumuona. Hivyo. Omi amefariki.
Shit.
Ni wewe hapo.
Oh my God.
Dani, nilikuwa nataka unisaidie msaada. Unipatie hifadhi niishi hapa siku chache tu.
Lakini Hadija, hivi unafikiria ukiishi hapa watu watatuchukuliaje? Wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume.
Nikienda nyumbani, mtu aliyemuua Omi lazima ifuatiliwe. Nilikuwa naomba unisaidie, ni hifadhi ya siku chache tu.
Ah. Basi poa. Haina shida. Nitakupa hiyo hifadhi. Nitakupa hiyo hifadhi.
Ah, ah, my religion, ah, my religion, ah, my religion, oh, my religion, my religion, ah, my religion.